Maliza utata au sio?
Huku sisi side huku kuna vijana tuna aso mbaya mbovu.
Si ndio?
Kweli baba.
Sagodi utuzuru na sisi sagodi.
Kweli dingi.
Mtume hata huyo Musa aje huku baba yako.
Ah, kweli baba.
Hata aje hata Musa.
Atule
Musa utuletea hata maua.
Dingi atuletea hata kamua ise.
Musa ukitupa hata hiyo fimbo tukipiga chini sisi tunataka itokee Phoenix na hela baba yako.
Ea. Ehe baba. Kweli baba, kweli baba.
Baba yako aisee. Hatutaki nyoka, nyoka ni wa shetani baba la baba.
Sogea kwenye ofisi ya RC Paul Christian Makonda na tunaamini mna jambo. Nini ambacho hasa kimewasogeza hapa?
Sisi kwanza tumekuja kwa ajili ya wito. Pili tumekuja kusahihisha pale binadamu wengine walipokosea, kwa sababu kuna aina wengi ya binadamu, si ndio? Kuna binadamu wa ajabu na binadamu sahihi. Sisi sahihi tumeona tuje hapa kuwasahihisha watu, kwa sababu kuna skendo zinakuja kwamba watu wa mikoa mingine wanasema Chuga kunaye wadudu. Kwanza mimi sijui wadudu ni nini kwa upande wangu mimi, kwa sababu najua wadudu mimi nilisoma kwenye mambo ya biology huko. Lakini nashangaa sasa hivi kuna binadamu wanasema Chuga kuna wadudu. Hapana, wanakosea. Hiyo kauli pia kuna baadhi walifanya matukio. Sasa matukio yale yakapelekea wengine tukaonekana sisi nao ni wadudu. Hapana, sisi tunafanya kazi ya sanaa kwa ajili ya kutuingizia kipato na kuelimisha jamii. Yaani ukiangalia video zetu zote Chuga Comedy, sisi kwanza tunaelimisha jamii, maana tunashow mpaka za mashuleni sehemu mbalimbali. Pia kitu kingine tulikuwa tunaomba tu Tanzania, Watanzania wote wanaotuangalia sasa hivi. Hayo mnayoyasikia huko, huyo anayeyasema, yani anatujua kuendana na yeye alivyotuona kwa siku moja, lakini sisi toka tumeanza hatujawahi kuwa na historia yoyote mbaya. Hata ukiuliza popote hatujawahi kuwa na historia yoyote mbaya,
Kweli baba. Baya.
Haya.
na viongozi wote mbalimbali wanatujua kwamba bana Chuga Comedy hatufanyagi tukio lolote liba.
Vibaya.
Kwanza si kwenye matukio ya ajabu ajabu huwezi kutuona. Angalia matukio ya ajabu ajabu huwezi kutuona. Sisi tuko matukio maalum ambao sisi tunaamini kabisa tukifika pale watu watapata kitu kutoka kwetu na sisi tutapata kitu kutoka kwao. Kama leo kwa Paul Makonda lazima tutapata kitu kutoka kwake. Si mnajua kuna chochote kitu kutoka wapi?
Ndio baba.
Kwa hiyo sisi tunaangalia mbele.
Kwake.
Sawa.
Sawa, mmesema mmepokea wito, ndio maana mpo kwenye eneo la ofisi ya mkuu wa mkoa Paul Christian Makonda. Wito huo umekuwaje? Yani mpaka mko hapa imekuwaje? Mmealikwa kwa namna gani?
Sisi huo wito kidogo upo tofauti. Walisema Paul Makonda alisema ana kikao na wadudu wote. Lakini sisi tukasema acha tuende, maana wadudu wenyewe hawapo. Umeona hiyo ni skendo. Ngota kuna wadudu wangekuja jamani, si ndio? Kuna wadudu?
Hamna
Hapana. Sisi tukaona sije tumwambie hamna wadudu, ni watu tu wanatuita hivyo, lakini sisi ni watu sahihi.
Hamna wadudu. Watu sahihi kabisa, safi.
Ndio maana tumefika hapa.
Sawa, nikitazama kwenye namna ambavyo mnafanya kazi yenu ya sanaa, naona mna Biblia, viatu. Tuje kwenye Biblia. Yaani mnafanyaje? Komedi yenu mnaihusisha vipi na kitabu kitakatifu kama Biblia?
Baba kwanza yenyewe. Sisi kwanza tuko katika njia ipasayo baba. Tuko na godi katika kila sekta bablinyo. Ndio maana paka hapa naye tunatembea naye baba. Hatuwezi tukamwacha nyuma. Kila kitu yeye ndio inatakiwa tuongoze baba la baba. Hata kwenye sanaa yetu wenyewe si ndio natubless yenyewe mablessishazi baba.
Kweli baba. Kweli.
Baba la baba, bila yeye hatufiki
Kwa hiyo tusimtenga huyo God.
Kweli baba.
popote baba. Si unaelewa wenyewe?
Kuna mstari wa Biblia yenyewe.
Baba
Kwa mfano huo, unaweza ukafanya kitu ambacho kinahusisha comedy ambacho kitaenda kwenye Biblia alafu mtu mtamfikishia ujumbe.
ndio baba kabisa.
Hebu tuende.
Mtupe mstari.
Yani mfano, yani kama ile hakuna Mungu kama wewe. Sasa kama ile ukicheza ile nyimbo tu wenyewe sinahusisha tu wenyewe mazingira yetu tu ya kawaida. Mungu naye tunamuweka au sio bana? Sisi tuko kwenye mstari wenyewe bablinyo. Baba la baba.
Tuguse neno. Tuguse neno.
Tuguse neno hapo hivi baba.
Nabii huyu hapo neno nabii.
Huyu hapa nabii baba la
Gusa
Nabii gusa neno,
baba.
neno moja hapo.
fungua nabii.
Nataka leo niwasomee neno kwanza.
Ndio.
Kweli pasta.
Kweli baba. Some ile Zaburi mstari wa 23. Ngoja kidogo.
Bwana ndiye mchungaji wangu baba la baba.
Bwana ndiye mchungaji wangu, alafu umesema Bwana ndiye mchungaji, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Baba. Baba. Hapa baba. Sasa baba yenyewe paka hapo yenyewe hujapata tu maandiko matakatifu kama hayo baba.
Mpaka hapo.
Yaani hautopungukiwa na kitu katika maisha yako yote baba.
Kweli baba. Kweli.
Ukiwa na godi hautopungukiwa kila kitu.
Kila kitu baba.
Kila kitu baba.
Hautokosa chochote kwa godi baba la baba yenyewe.
Kweli.
Mungu ananyoshaga, Mungu anapenda kwa mahali kwenye amani, anawanyoshea roho kabisa.
Okay.
Ngoma hii hii hapa. Gabrieli anashuka kabisa mwenyewe anakuambia bana, kuna mambo moja mbili tatu ni gani, ni cheche, ni fadi hawa hapo.
Yaani kama sali la mentali yani pa tumekutana nalo.
Ni wiwi kamsiba,
Kitu wiwi.
Kams.
kafitina.
Yaani leo ndo tunatoa tongo baba, tunatoa tongo kwa machule yani kinoma.
Yaani leo tunayo machule leo.
Machule hali ya juu.
Yaani leo kabisa hatujakaa kabisa kama
Shule baba ni
Chule maana yake nini?
tunachekesha.
Chule maana yake nini?
Machule yani mauchungu yani mauchungu.
Mauchungu yale ya rohoni yale yamekaa kimtindo.
Sawa. Kuna lugha ambayo mnazitumia ambazo kwa haraka haraka mtu anaweza kaamini kwamba mtu wa Arusha ndiye inaweza kuwa rahisi kuelewa ambacho mnazungumza. Mnawezaje kutengeneza lugha ambayo hata mtu nje ya Arusha anaweza kuelewa mnazungumza nini kwa namna ya kumfikishia ujumbe?
Bablinyo unakuta unasema mbajo. Mjombi. Sasa ile jombi ni ile unasema mjomba. Lakini sisi tunasema mbajo.
Mbaji.
Yaani sisi tunaokoa muda.
Muda kwanza tunaokoa muda wenyewe.
Yaani kwenye kuongea tunafupisha maneno. Sisi wakalimani. Kwa hiyo sisi tunafupishaga maneno kabisa, taki watu mteseke.
Yaani wewe unafupisha muda.
Gwera, gwera ni chali. Gwera. Unaambia Bablinyo ni fezea. Yaani fezea maana yake ni mtu amekuletea mambo ya ajabu, mambo ya ajabu.
Ya ajabu.
Hata kwanza yenyewe mbajo, hata yenyewe mlami akija akitokea hata mahali kama hii yenyewe tunambongesha hiyo maelekezo faje, si unaelewa?
Na walami wanapenda sana hii kitu kinoma, walami.
Asipomanya dingi asipomanya kwanza yenyewe tunamtafsiri sisi wakalimani tushakupanga yenyewe wachuga. Akishakanyaga hapa hivi yenyewe yuko mikononi mwetu tayari. Yuko nchini baba.
kweli baba.
Yuko mikononi mwa dingi la madingi.
Hapo ndo kwenye nchi.
Eh baba.
Nikitazama pia naona umri ni mdogo. Kwa mfano kama huyu hapa namuona ni mdogo umri, yule pale, huyu wa katikati. Kwa maana kwamba kuna wakati mnafanya jukumu la pengine shule kwa wewe kusoma, alafu baada ya hapo una ratiba ya kufanya sanaa kama hivi.
Ndio. Ndio baba.
Jomba, naomba nijibu hilo swali kwa heshima jomba, sababu umenigusa parani hapo uliposema, umenigusa parani upande umeparalyze wote, si ndio?
Kweli baba.
Sasa baba, sisi hapa sisi wadudu kama aliposema mjomba pale, siko hivi. Swala yani sisi ni madogo bado na bado tuna study. Kwa yani swala la kuja yani kushoot yani kwa mfano kufanya hizi comedy ni Jumamosi na Jumapili, lakini kwenye Jumamosi na Jumapili tuna balance kusoma na kwenda kwa sagodi yenyewe chati tunanegana yenyewe, tuko na Mwarabu Mapoda hapa hivi.
Hakika kweli kweli baba.
Yani huyu anajua yani mtoa jicho la Bwana, kanisa la jicho la Bwana ana
Huyo ndo
Kweli baba.
maono.
anamwakilisha baba.
Kwa hiyo sisi kustudy tuna study na kufanya comedy tunafanya kwa muda wake, yani ndo kama hivyo dingi.
Kweli.
Yaani kiujumla baba, yani kila kitu kina muda wake. Nadhani umetumanya mpaka hapo wenyewe.
Mimi nimewasoma kabisa.
Tulikuwa tunaomba sasa hapa.
Uhakika baba.
Kwa sasa hapa kwenye maombi sasa.
Hapo kwenye maombi ndo penyewe.
Hapa nilikuwa naangalia tu kama mmenigusa, si unajua mbio mbio mkia juu mwendo wa ngiri. Yaani kimaanisha hivyo najua nimekuchanganya.
Ni hawa hapa.
Yaani nimesema niko speed alafu mbio mbio.
Rita.
Kwa hiyo sasa sisi tulikuwa tunaomba bana serikali izidi kutusapoti.
Tusapoti.
Sisi hapa kwa kusema kweli hatuibi, hatugusi kitu cha mtu. Sisi tunategemea hapo ni wapi?
Kwanza wizi ndo kitu gani?
Hapo YouTube. Wazee tunategemea wapi?
Hapo
Hapo
Hapo YouTube.
YouTube mzee.
YouTube.
YouTube ndo panatugea chakula.
Tunachekesha.
Sisi hatushiki mali ya mtu kabisa.
Chakula.
Kweli baba.
Umeelewa?
Kwanza dingi kwanza nye tumesikia mama la mama ni mkuu wetu baba anakuja huku Chuga.
Kwa sisi tunaomba matangazo yawe mengi jamani, mtusupport.
Kwanza yenyewe tunamkaribisha kwa machule ya hatari baba. Kwanza yenyewe lazima tutampatia zawadi yake yenyewe. Tunaona yenyewe hapa chini nimevaa Jordan. Si unaelewa yenyewe?
Hiyo
Zawadi yake lazima
Kweli baba.
ndio dani mpya hiyo.
itakuweko baba. Si unaelewa? Kwanza yenyewe mama la mama karibu.
Kweli
Yaani ndio ile tunakwambia rudi nyumbani kumenoga. Si unaelewa? Sasa anakuja nchini kabisa. Kule alipo ni mkoani, hapa ni nchini anaingia.
kweli baba.
Oh, Mama
Kweli baba.
Ndio baba.
Samia, sisi kama Chuga Comedy tunakukaribisha. Alafu jisikie huko nyumbani umesha.
Tunakukaribisha.
Na ukiona umefika Chuga hujatuona, wewe sio Chuga, utakuwa umefika Karatu, umeelewa?
Kabisa baba.
Chuga lazima utuone sisi. Kama hujatuona sisi, haisio utakuwa uko Karatu,
Uko ni Karatu.
Lazima uone wenye nchi.
si ndio? Lazima utuone.
Kwanza utakuwa ni Makambako huko, sio Karatu.
Tuko hapo
Lazima tuone si
Kweli
Sarna.
Warundi
baba.
Kwa ni
mjomba.
Yaani ni sarna hapo kitu wiwi wenyewe.
Makambako mzee.
Kwisha.